Wanajeshi wa Israeli watimka Gaza baada ya kuangamizwa 13 kati yao. Duru za utawala wa Kizayuni zimetangaza kuwa wanajeshi wa Israeli wamekimbia kaskazini mwa Gaza baada ya kupata kipigo kutoka kwa wanamapambano wa Palestina, hasa baada ya kuangamizwa wanajeshi 13 wa Israeli kwenye eneo hilo. Shirika la habari la Mehr limezinukuu duru hizo za Kizayuni zikithibitisha habari ya kukimbia wanajeshi wa Israeli kaskazini mwa Gaza. Radio Israeli imetangaza kuwa brigedi ya Kfir ya utawala Kizayuni imelazimika kukimbia kaskazini mwa Gaza baada ya kupelekwa huko miezi miwili iliyopita. Duru hizo zimeashiria pia kwamba katika kipindi hicho cha miezi miwili wanajeshi 13 wa brigedi hiyo wameangamizwa wakati wa mapigano na wanamapambano wa Palestina. Radio ya utawala wa Israeli imethibitisha pia taarifa zinazosema kuwa kukimbia kikosi hicho cha Israeli huko kaskazini mwa Gaza kuna maana ya kuanza zoezi la kupunguza wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda huo. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limeripoti kuweko ongezeko kubwa la vifo vya kujiua miongoni mwa wanajeshi wake tangu kuanzishwa kampeni ya mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza mwezi Oktoba 2023. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa ongezeko kubwa la wanajeshi wa Israeli wanaojiua katika miaka hivi karibuni. Kwa ujumla, idadi ya vifo vya wanajeshi wa Israeli mwaka 2023-24 ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo kadhaa kutokana na vita. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na jeshi hilo ambazo bila shaka yoyote zimechujwa mno kwa uchache, wanajeshi 891 wa Israeli wameuawa na wengine 5569 wamejeruhiwa tangu kuanza vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Vile vile jinai za Israeli dhidi ya Wapalestina wanaoishi Gaza zinaendelea kwa kuungwa mkono na nchi za Magharibi, hususan Marekani. Kuhusiana na hilo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani imeripoti kuwa imeliarifu bunge la nchi hiyo Congress kwa njia isiyo rasmi kuhusu uwezekano wa kuuzwa shehena kubwa ya silaha kwa utawala wa Kizayuni yenye thamani ya dola bilioni 8 zikiwemo ndege za kivita na helikopta. Tovuti habari ya Marekani ya Axios imenukuu vyanzo viwili visivyojulikana na vilivyo na taarifa za moja kwa moja kuhusu swala hilo, ikisema kwamba Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani ilikuwa imearifu bunge la Congress kwa njia isiyo rasmi kuhusu mpango wa silaha za dola bilioni 8 kwa Israeli. Kifurushi hicho cha silaha kinajumuisha makombora yanayotumiwa na ndege za kivita na helikopta za mashambulizi pamoja na mizinga na aina kadhaa za mabomu. Mpango huo ambao huenda ukawa mauzo ya mwisho ya silaha ambayo Joe Biden ataidhinisha kwa Israeli unakuja miezi michache baada ya utawala huo kuidhinisha mauzo ya dola bilioni 20 ya ndege za kivita na vifaa vingine vya kijeshi kwa utawala huo, licha matakwa ya kimataifa ya kutaka kuwepo marufuku ya silaha dhidi ya Tel Aviv kutokana na vita vyake vya miezi 15 huko Gaza. Biden anatarajiwa kuondoka ikulu mnamo Januari 20, huku rais mteule wa Republican Donald Trump akimrithi ili kuendeleza sera za Marekani zinazounga mkono Israeli na kuchochea mashine ya vita ya utawala huo wa kibaguzi. Ola Awadi, mkuu wa ofisi ya takwimu ya Palestina, alitangaza kupungua kwa 6% ya idadi ya watu wa Gaza kutokana na mauaji ya kimbari ya Israeli na kusema idadi ya watu Gaza imepungua kwa watu 160,000 ikilinganishwa na mwaka jana na imefikia watu 2,100,000. Ameongeza kuwa zaidi ya watu 45,500 wameuawa shahidi katika mashambulizi ya utawala Kizayuni tangu tarehe 7 Oktoba 2023. Wapalestina 100,000 walikimbia makazi yao, zaidi ya watu 108,000 walijeruhiwa na takriban watu 11,000 hawajulikani walipo, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Kimsingi ni kuwa katika miezi ya hivi karibuni, licha kushadidi jinai za Israeli dhidi ya wakazi wa Gaza, lakini nchi za Magharibi zinaendelea kuipa Israeli silaha licha madai yao yote ya demokrasia na kuheshimu matakwa ya raia wao, lakini zimejifanya vipofu na kutia pamba masikioni na hivyo kujifanya kuwa hazisikii kilio cha walimwengu kuhusiana na jinai za Israeli. Ijapokuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza na kusisitiza juu ya Washington kuendelea kuiunga mkono na kuisaidia Israeli, lakini Rais Joe Biden wa Marekani pia ameafiki mpango wa kupelekwa Israeli silaha zenye thamani ya dola bilioni 8 katika wiki za mwisho za utawala wake, na hivyo kuiruhusu Israeli iendelee kufanya mauaji dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina. Kwa upande mmoja, Marekani na washirika wake wanasafirisha silaha na zana za kijeshi kwa Israeli, na kwa upande mwingine wanazuia juhudi za kuendelezwa mazungumzo na kufikiwa usitishaji vita, na wakati huo huo Israeli inaendeleza jinai zake dhidi ya Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shirika la habari la Reuters limedai kuwa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas imekubali kuwaachia huru mateka 34 wa Kizayuni ambao orodha yao imetolewa na utawala wa Kizayuni wa Israeli.
Afisa mmoja wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas amesema katika mahojiano na shirika la habari la Reuters kwa makubaliano yoyote yanashurutishwa na kuondoka utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kutekeleza usitishaji vita wa kudumu. Siku ya Jumapili usiku, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vilitangaza kuwa hatua zimepigwa katika mazungumzo ya kubadilishana mateka na Hamas, lakini vikaeleza kwamba bado ni mapema mno kuzungumzia kufikia mwafaka kamili. Katika kipindi cha miezi 15 iliyopita, mamlaka za Kizayuni zimekwamisha mara kadhaa kufikia makubaliano yoyote na harakati ya Hamas na hivyo kuzuia kupatikana mwafaka wa kusimamishwa vita katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, duru mpya ya mazungumzo kati ya utawala wa Kizayuni na Hamas na wana mapambano wengine wa Palestina yanaendelea hivi sasa huko Doha, mji mkuu wa Qatar. Vile vile, mwanachama mwandamizi wa harakati ya mukawama ya Ansarullah ya Yemen amewashauri walowezi katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu waondoke katika maeneo hayo kurejea walikotoka, kwa sababu Yemen haitasitisha operesheni zake za kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Hizam al-Assad, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Ansarullah, amesema hayo katika andiko aliloweka kwenye mtandao wa kijamii wa X. Anasema yeyote anayetaka kulala kwa raha inampasa aondoke kuelekea Cyprus au nchi yake. Afisa huyo wa Ansarullah amesisitiza kuwa majeshi ya Yemen yataendeleza mashambulizi yao ya kuiunga mkono Palestina maadamu utawala wa Israeli unaendeleza vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza na haijasimamisha mashambulizi ambayo imekuwa ikifanya dhidi ya Yemen ili kujaribu kuzima operesheni zinazotekelezwa na taifa hilo la peninsula ya Kiarabu. Anasema hatutaiacha Gaza peke yake. Operesheni zetu za kijeshi zitaendelea kulenga kitovu cha maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, amesema Al-Assad. Vile vile duru za habari zimearifu kuwa Waisraeli watatu wameangamizwa katika operesheni iliyofanywa dhidi ya wavamizi wa Kizayuni katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Vyombo vya habari vya Israeli vimetangaza kuwa mtu mmoja aliyekuwa ndani ya gari karibu na kijiji cha Al-Fandok mashariki mwa Qalqilya katika ukingo wa magharibi alilifyatulia risasi basi la Wazayuni na kuangamiza watatu miongoni mwao. Televisheni ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa hadi kufikia sasa Wazayuni watatu wameangamia na wengine sita kujeruhiwa, huku hali ya majeruhi watatu ikiwa mbaya. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.